Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea inshallah na Surat At-Tahrim, na jana tulielezea kidogo aya 9, kwa hivyo tunaendelea aya 9 na ya 10 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha an-nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Aya hii aya 9 inarudi tena katika alkhitab kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoanza ya ayuha nabii, aya ya mwanzo lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, ikaelezea kwa mengine ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina kafaru. Inarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii, amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alkhitabu ila rasul yaamuruhu biljihad, akimwamrisha katika masala ya jihadi ya kupambana. Jihad hapa bimaana kupambana, jahidil kuffara wal munafiqin, pambana na aina hizi mbili, makafiri na wanafiki, na kila mmoja silaha yake tofauti ya kutumia. Silaha ya makafiri panga, bimaana tumia nguvu za vita, na silaha ya wanafiki kutumia ulimi kwa hoja wal bayan, hoja ilikuwa nzito, hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa hivyo hoja ya kuzungumza na wanafiki na kwa vitisho kwamba kuna adhabu kali, yeyote anayeficha kufuru katika moyo wake na akatangazia Uislamu katika mdomo wake, basi huyo mnafiki ashadi kuliko kafir. Anadhihirisha Uislamu lakini anaficha kufuru na ushirikina katika moyo wake. Huyu ni hatari zake. Kwa hivyo lazima kupewa maonyo makali kwa mujibu aya zilizokuja katika Qur'ani, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki katika shimo la chini kabisa la moto huko. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni hatari zaidi. Na ukitizama aya zenye kuelezea makafiri wepesi, unamjua akajidhihirisha ukafiri wake, kwa hiyo unajua namna kupambana naye. Anakuwa mbaya yule aliyedhihirisha Uislamu, kumbe huku ndani kaficha nia mbaya katika moyo wake dhidi yako na kufanya adui na uhasama na wewe. Kwa hivyo hapa kila mmoja na silaha yake. Silaha ya ulimi ni unafiki, jahidil kufara, yani pambana nao. Kwa nini makafiri na wanafiki? Alafu anasema waghludh alaihim, na kuwa mgumu kwao, silegeze kamba kabisa. Waghludh alaihim, na uwe nini mgumu kwao. Kama aya hii tahrimu ndo kama ilivyokuja katika aya ya surati Tauba, alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya 123 anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qatilu alladhina yalunakum minal kuffar, piganeni na wale makafiri waliokuwa karibu yenu. Alafu akasema pia waliyajidu fikum ghilza, wakuoneni muwe katika nini, wakukuteni katika hali gani ya ugumu kwenu, silegeze kamba, sio laini kabisa mbele yao. Waliyajidu fikum ghilza, muwe wagumu. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hii ghilza itakuja maa taqwa, na taqwa hii Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na nyinyi na kupeni nguvu zaidi. Waliyajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Na kwa hivyo alkhitab hii ni kuelezea mapambano wa aina zote wanaopiga vita Uislamu. Hiyo ndivyo kusudio lake. Waghludh alaihim, na hawa mwisho wao unajulikana. Wamawahum annar wamawahum jahannam, na makazi yao itakuwa ni jahannam. Wamawahum jahannam, watarudi kwenye mwisho wao wataelemea katika moto tu. Kwa hivyo hapa katika Madina kama tunajua kwamba Kulikuwa na jamii za kishirikina na Mayahudi na wanafiki waliojitia Wameslimu, halafu wakawa kumbe wanapiga vita Waislamu. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema jahili kufara wal munafiqina, mpambane nao makafiri na wanafiki, na hii alama kwamba jihad la yanqati ila yaum alqiyama, itaendelea mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu ukilegeza kamba mtavamiwa na kila aina ya adui. Lazima muwe wakali ili muitetee dini ya Mwenyezi Mungu, muinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Intansurullaha yansurkum, na daima Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na nyie. Wa intansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kwa hivyo naam, na wakati wa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na wanafiki wengi sana, hata mkubwa wao rasi munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu alikuwa ni mkubwa wao na ana wafuasi wake wengi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Ubay ibn Salul ras almunafiqin alikuwa na mwanaye jina lake Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay. Anasema kasikia kama rumors kwamba nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumuua Abdullah ibn Ubay babake ras almunafiqina, baada ya tukio lilotokezea walipokuwa wanarudi katika vita vya Bani al-Mustaliq. Alafu Surat Munafiqun imeelezea na tulieleza kabla. Alafu akasema tukifika Madina alikuwa aziz atamtoa alikuwa dhalil, yani atamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikasuka rumors kwamba akifika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuua Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kamwendea akaambia, ya Rasulullah, nasikia kwamba una azma ya kumuua Abdullah ibn Ubay ras almunafiqin. Ikiwa amekusudia hivyo basi bora nakuomba niachie mie nimue babangu mwenyewe, kwa sababu tazama imani hiyo, kwa sababu atakuja mtu ule mkabidhi kazi hii akamua, akaja ujahili katika nafsi yangu akasema huyu ndio aliolia babangu, nikamua Muislamu kwa ajili ya mnafiki. Ndipo akaambia la, wallahi nalo kuambia kama kwamba mimi nataka kumua abadan. Akasema kwamba mimi sikusudi kumua na wala Uislamu hauturuhusu. Fa innama nahnu maashara nuhsinu muasharatuhu, tutakaa naye vizuri zaidi na tutakuwa mpole kwake yeye, wa nurfiqu, na tutafanya nini? Nurfiqu bihi hatta la yaqula an-nas, watu wasije wakasema anna Muhammadan yaqtulu ashaba, kwamba Mtume Muhammad anaua sahibu zake, kwa sababu hakuna mtu anayemjua mnafiki. Sikasema akishatamka la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, dini inakukataza haramu kwa wewe kumuua mtu yule, hata akiwa mnafiki zaidi hatari kuliko mushrik aliyesema sasa kwamba mimi simwamini Mungu wala Muhammad simtambui kama ni mtume. Huyu kishakuwa nini, kafungika na ile kauli la ilaha illa Allah aliyoitaja. Kwa hivyo inakuwa haramu kwako kumua, na kwa hivyo ikawa picha wazi kwamba wanafiki hata wakijulikana, lakini hawawezi kuuliwa. Na Mwenyezi Mungu amemjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ingelikuwa walau nashau la arainakahum fala araftahum bisimahum, na ungelitaka na Mwenyezi Mungu anataka nitakuonesha na utawajua wewe mwenyewe hata bila kuonesha. La araftahum bisimahum, alama zao. Wacha hivyo tu, asa wala taarifannahum fi lahni alqawl, katika usemi wao na maneno yao tutajua kama ni wanafiki. Hawezi kujificha moja kwa moja, lazima watadhihirisha unafiki wao katika mazungumzo, katika kusema, kwa sababu hawezi kutekeleza yale ya imaniyati yote yanayolazimishwa Muislamu mumin taqi afanye, lazima atadhihirisha tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamjuvia, akawasha listi ya watu sijui 17 inasemekana kwa Hudhaifa bin Yaman kwamba watu hawa nafiki wakifa msiwasalie. Naam. Kwa hivyo naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Yeyote aliyekuwa, kwa mfupi, maana kwamba yeyote anayetamka shahada basi ikishajifunga haruma damuhu wa in kana kafiran biqalbihi, damu yake haramu hata kwa moyo wake ukiwa ni kafir, kwa sababu asala alqulub ilmuha inda allam alghuyub, alqulub ilmuha inda allam alghuyub, nyoyo hizi hakuna mtu anayejua ila mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio lazima ujue namna gani ya kupambana na wanafiki, sawa. Kwa hivyo na waliyajidu fikum ghilza, sio dhidi rifq, rifq upole, basi uwe mgumu katika nini. Kwa hivyo alghilza maa alkufar bisuyuf, kama tulivyosema kwa panga, na hawa bi wanafiki wanakuwa kwa lahja ya majadiliano. Ama kwa Waislamu maa almuminin inakuwa birahma, ruhamau bainahum, Muhammadu Rasulullah walladhina maahu ashiddau ala alkufar. Ndio ile wamepewa amri waliyajidu fikum ghilza, wakaonesha vile Mwenyezi Mungu anasifu kweli walikuwa kama walivyoambiwa waliyajidu fikum ghilza. Kwa hivyo wakasema Muhammadu Rasulullah walladhina maahu ashiddau ala alkufar, lakini ruhamau bainahum, naam, wana wakirehemiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo alafu Mwenyezi Mungu akasema mawahum jahannam, mawahum marejeo yao, makazi yao, watamalizia huko, destiny yao, their destiny is hellfire, masiruhum wa muntaha mustaqarrihim, wataelekea kwenye moto, makazi yao ndio katika jahannam. Wa maahu jahannam wa bi'sal masir, na hayo ni marejeo mabaya sana ya kurejea mtu kwa sababu ya kukaa kwenye adhabu milele, itakuwa ni adhabu ya milele. Ikisha inakuja aya ya 10, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a waqila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Na maana kwa ufupi mbio mbio, daraba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu amewapigia mfano lilladhina kafaru, wale waliokufuru, mraata Nuhin, mke wa Nuh, wa mraata Lut, na mke wa Lut. Hawajasema wawili pamoja, mraatai Nuh wa Lut, kutaja kwa pamoja, kila mmoja peke yake, mke wa Nuh na mke wa Lut, kwa sababu kila mmoja na kisa chake na kufuru yake na khiana yake kwa mumewe. Kwa hivyo kila mmoja anaelezwa peke yake, mraata Nuhin wa mraata Lut. Hawa kanata, hawa wanawake wawili walikuwa tahta abdaini min ibadina salihin, hawa walikuwa chini ya waja wetu, waja wetu wema, yani baina almulk walubudiyya, mwenye kumiliki na mwenye kuwa mtumwa. Walikuwa mitume wakipenda kuingia katika ibada, kauli ya abd, ibad, ibadullah, kuliko kuwa mfalme, kwa sababu tawadhu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume Muhammad alikuwa akipenda kuitwa Abdullah, subhana alladhi asra bi abdihi, anapenda. Zimetajwa zote, bi rasulihi, bi abdihi, zinakuja mara chungu zima, Muhammadu Rasulullah, ya ayuha nabii, lakini inapotajwa katika abdi ni nasema ni sharaf kubwa, heshima kubwa kwa mitume wawili kutajwa kama tahta abdaini, walikuwa chini ya watumwa wawili wa Mwenyezi Mungu, min ibadina. Halafu Mwenyezi Mungu anasisitiza ile kwa kuwaleta karibu na yeye katika waja wangu, katika nini? Katika watumwa wangu walikuwa ni chini ya waja wetu wawili wema, salihaini wema.
Lakini hawa wanawake hao wawili, mraata Nuh na mraata Lut, fakhanatahuma, wakafanya khiana. Fakhanatahuma, wakafanya khiana mbele ya waume zao. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, basi waume zao hawajaweza kuwasaidia chochote mbele ya Allah, haijawafaa kitu mbele ya Allah. Falam yughniya, waume hawa wawili hawajasaidia min Allah, kwa Mwenyezi Mungu kuwaombea msamaha, hakuna shafaa, hakuna chote. Lam yughni anhuma min Allah shay'a. Waqila, pakasema udkhula, kuna alifu lilmuthanna wawili pamoja, nyote wawili. Waqila udkhula, lakini inapokuja na alif lam baadaye lilwasl unaikata alifu. Waqila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, pakasemwa ikasema nini? Ingieni motoni pamoja na waingiao, ma'a dakhilina, pamoja na wanaoingia. Hapa mfano Mwenyezi Mungu anapiga yadhribu mathalan lilkufar, na kama kwamba kauli hii kama ilivyokuja kuwarudi wakeze Mtume saa sallam, intatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma, maonyo makali, makemeo makali kwa wake wawili wa Mtume saa sallam, na wanaambiwa kama kwamba hizi min babil alaula ni kwamba nini, babil awal kwamba ni wanaambiwa wakeze Mtume, tazameni mifano hiyo ili na nyie mjirakibishe, na nyie mjirakibishe. Kwa hivyo wanapigwa mfano wanawake wawili waliokuwa wake wa mitume na wanakwenda motoni. Kwa hivyo msifikiri kwamba nyie wake wa mitume mkiendelea na mbinu zenu mtakuwa nini hii. Faqad saghat qulubukum, yani nyoyo zenu zitakupelekeni motoni. Na hawa wawili wamekwenda motoni. Waqila dkhula, ingieni nyote wawili, dkhula nara maa dakhilin, pamoja waingiao. Haijasaidia kitu utume wa ume zao, bali wamekwenda motoni. Na huyu mwingine mraata Firaun ambaye alikuwa nini, chini ya shetani mkubwa, alikuwa kila kitu mpaka akajiita uungu. Na huyu mwanamke alikuwa katika kila starehe, ana shida gani? Mali, utukufu, heshima, kila kitu alikuwa nacho, lakini yote kaacha kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo hapa na pia Bibi Maryam ibnat Imran, kisa kingine kuhusu wanawake wawili wa motoni na wanawake wawili wa peponi. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amesema, kapiga mfano hapa, dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru, basi hawa wawili mraata Nuhin wa mraata Lut, ile nasab ya kwamba wako chini ya mtume, wako chini ya mitume itawatia peponi. Mwenyezi Mungu anasema kabisa wakati wa hisabu, anasema kwamba wale, anasema alyawma adha'u ansabakum, naondoa kabisa, nafuta kabisa ile unasab uliokuwa duniani. Uliposimama kiyama, fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, hakuna unasab, hakuna ujamaa huko, wala hakuna kila mmoja kuulizana huko tena. La ansaba, nasab anasema alyawma adha'u ansabakum wa arfa'u nasabi, leo nafuta kabisa, nazitoa kabisa ule unasab, yule mamangu, yule babangu, yule ndugu yangu, yule rafiki yangu, yule kipenzi changu, yule sijui nini, hakuna nasab, nafsi nafsi, Kila mmoja atashughulika na amali zake siku hiyo hatari. Kwa hivyo akasema wanasabi, na nasabi yangu mie ya Mwenyezi Mungu anasema baina al-abd wallah la yakunu ila bitaa, akimtii Mwenyezi Mungu atakuwa akajisogeza kwa Mwenyezi Mungu vizuri, anaingia katika nini? Katika ibadi, katika auliyai. Man ada li waliyan faqad adhantu bilharb. Kwa hivyo naingia tahta ibadi wa ibadur rahman.
Wa ibadullah ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ibadi. Kwa hivyo wale ndio watakuwa na nasab nzuri na Mwenyezi Mungu na kuwatia peponi. Kwa hivyo hawa wawili hawa kwani Makureshi walimfanyia stizai Mtume saa salam, akaambia ishfa lana talama anta minna wa nahnu qaumuk, tuombee shafaa kwa Mwenyezi Mungu basi siku hiyo, kwa stizai wao hawamwamini sio? Sisi unajua ndio tuko katika kaumu yako tena kejeli. Kwa hivyo tuombee shafaa siku hiyo, ikiwa hatustahiki kwenda peponi basi ishfa lana, kama wewe kwetu sisi uko na katika kabila yetu na sisi katika kaumu yako. Kwa hivyo ukiomba kwamba Mwenyezi Mungu asiadhibishe, saa ikashuka tena huko sio fala ansaba bainahum wala yatasaalun, hakuna ansaba huko. Alafu Mwenyezi Mungu akajibu namna gani alivyomzamisha mwanaye mwenyewe Nuh, alipomwambia njoo panda katika chombo chetu, irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa tajri bihim fil mawji kaljibali wanada Nuh ibna Nuh, anamwita mwanaye ya bunayya irkab ma'ana, njoo panda na sisi, wala takun ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Qala saawi ila jabal, Mwenyezi Mungu kamjalia hata ile fikra kwamba nipande na babangu imeondoka katika kichwa. Qala saawi ila jabali yasimuni min alma, nikiwa top huko katika jabali mlima maji hayatanifika. Qala la asima alyawma min amri llah illa man rahim, hakuna isma, hakuna kujikinga na yote leo kabla Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa rehema yake fahala bainahum almawj, kaleta wimbi ili asimwone mwanawe anapogharikika, anapozama. Basi mwanawe kazama, hata alipoomba akaambia inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, katika hali yangu na wa'di wako ni wewe ndio mwenye hikma kubwa. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, zama ahli unaondoka unapoingia ushirikina. Innahu laysa min ahlik, innahu sio amila ghair salih, innahu yeye mwenyewe mzima amalun ghairu salih, sio salih. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, usiniulize usiokuwa na ilmu nalo. Inni aidhuka an takuna min aljahilin, na kukinga ya Nuh usiwe katika watu wajahili. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, najikinga nisikuulize tena kwa jambo usiokuwa na ilmu nalo. Wa illa taghfirli wa tarhamni akun min alkhasirin, kama hujanighufiria na kunisamehe na kunirehemu, alghufran maa arrahma nitakuwa waliopata hasara. Kaambia khalas, yamekwisha, tufunge buku. Kila Nuh ihbit, yaza shuka sasa, chombo kishakaa katika judi, akashuka. Ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak, shuka kwa salama na amani na utakaye. Wa umamun sanumati'uhum, tutastarehesha watu, thumma yamassuhum minna adhabun alim, kisha wale wengine hao ndio watapata adhabu kali, wengine watakuwa wengi wema na wengine watakuwa wabaya. Hakuna nasab la huyu mtoto akazamishwa, wala wake zao Nuh na Lut wataingia, watambua ingieni kwenye moto hawa, kwa sababu wamewakhini waume zao. Walkhiyana katika wake wa mitume, alkhiyana fi din la fi al-ird, hakuna khiana katika heshima. Wake wa mitume wote Mwenyezi Mungu amewafunga kabisa na heshima, kwamba kaji kwenda kujiuza kajimalaya au nini, abadan. Yaqulu Ibn Abbas, ma baghat imra'atu nabiyyin qat, ma baghat imra'atu nabiyyin qat, mke wa mtume yote hajafanya uhasharati na kwenda kuzini nje ya kufanya jambo baya kabisa, mtu yote. Na dalili namna gani Mwenyezi Mungu alivyomtakasa Bibi Aisha katika hadithi al-Ifk katika surati Nur kashuka aya kumtetea. Naam. Kwa hivyo faqad asama Allahu azwaja al-anbiya min as-safaha, Mwenyezi Mungu amewakinga wake za mitume kufanya maasi.
Kwa hivyo inapokuja la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum, khiana maa Allah. Khiana inakuwa aina gani? Fi din la fi al-ird, katika dini khiana fi amana, khiana kama ulivyoona mraata Nuhin alikuwa nini, akipita akitembea akiwaambia watu innahu majnun, namjua mwenyewe mume wangu mwenyewe mwendawazimu huyu bwana, msimsikilize. Sasa hiyo ndio khiana yenyewe fi din. Kwa hivyo anakwenda pamoja na kibar qaumihi, wale vigogo vya kaumu yake wale, akijipendekeza na kuwapa maneno ya uongo dhidi ya mke mumewe Nuh. Mrata Lut alikuwa akija wageni nyumbani mbio anapelekea habari, vitoto vizuri vizuri vimekuja vya kiume huko, haya njoni. Mara wanagonga mlango, tufungulie, tuletee hao wageni wako wanakuja, kama kisa katika Surat Hud na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo hapa ukitizama khiana wamekwenda kinyume na nini. Kwa hivyo khiana inakuwa bishirk wal kufr. Khiana nini? Kutoa habari za nyumbani, kuwapa watu nje habari za uongo na uzushi. Haya ndio mambo ambayo yalikuwa sababu ya kutiwa motoni. Na uwema wa mtu hauathiri katika ubaya wa mtu aliokuwa karibu naye, wala ubaya wa mtu wa mtu hawezi kuathiri katika salaha ya mtu yule aliyekuwa karibu yake. Naam. Kwa hivyo tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Fatma katika hadithi ya Fatma Ta'mali, kwa hivyo fanya kazi, fa inni lan ughni anki min Allah shay'a. Na imekuja riwaya pia anaambia shangazi lake Safia bint Abdul Muttalib, ya Safia amali fa inni lan ughni anki min Allah shay'a. Kaambia ami yake Al-Abbas, ya amma i'mal fa inni lan ughni anka min Allah shay'a. Imekuja riwaya, wasinijie watu na amali zao wakazileta mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wa peponi, na nyinyi mkasema sisi tunaye nabii kwetu atatutetea. La, wallahi, jitahidi ufanye kazi mwenyewe. Hiyo ndiyo nini, na walnasa linsani illa ma saa, wala taziru waziratun wizra ukhra. Hizi katika jumla ayati ambazo zinaeleza kwamba kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Na kwa hivyo katika kisa hichi tulichozungumza hapa cha mraata Nuhi na mraata Lut, imekuja kila moja peke yake, mraata Nuhi na mraata Lut, kwa sababu likuli wahidin minhuma qissatun mukhtalifa an ghairiha, kila moja na kisa chake tofauti. Kwa hivyo fakhanatahuma, wakafanya khiana, na walikuwa chini ya abdi, yani walikuwa wake zao wawili hawa, na wake hawa min ibadina salihin, Nuh na Lut mitume.
Lakini swali.
Naam. Kwa hivyo wake hawa wawili wameingia motoni, mke wa Nuh na mke wa Lut. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe utompa hidayah unayemtaka, walakin Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye humwongoza mtakaye, humwongoa mtakaye. Ama mfano mwingine aliopiga, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imraata Fir'aun, halafu akapiga mfano wa Maryam ibnata Imran. Halafu inshallah tutasimama hapa, kesho tutaelezea wakati gani inatumika mraa, wakati gani inatumika azwaji, zauji, inshallah, ili ukitizama kila inapokuja mraata fulani na zauji fulani, azwaji, kila moja ipatikane kujulikana, kila moja ina pahala pake pa kutumika inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.